Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na hili bifu jamani, kati ya Nay wa Mitego pamoja na Mwijaku. Tunafahamu bwana Nay wa Mitego sasa hivi ile ngoma yake ya inaitwaje ile? Nimeisahau ile. Ngoma yake mpya ambayo amedisi kwelikweli serikali pamoja na uongozi na nini. Ni ngoma ambayo inafanya vizuri huko kwenye mitandao, inakimbiza kwelikweli, watu wanaisikiliza, lakini ndio hivyo, kuna matatizo hapa na pale ambayo mwamba ameweza kukutana nayo, au sio? Sasa Mwijaku bwana ni moja kati ya watu ambao walikuja na kudai kwamba Nay wa Mitego ameuchokoza moto. Nay wa Mitego ameuchokoza moto. Anasema kwamba yeye ndo DC Mwijaku. Akasema kwamba mtu yoyote atakayemvaa mama lazima atakufa naye. Kwa hiyo sasa Nay wa Mitego kwa vile amemdisi mama, manake Rais Samia, anasema Mwijaku kwamba mimi ndo DC Mwijaku, ukimvaa mama na kufa na wewe. Nay wa Mitego, jiandae kisaikolojia mdogo wangu, na kuchukia kama somo la QMS 100. Anasema kwamba kwa waliosoma Mzumbe University, anasema mtanielewa hilo somo lina kaaje. Kwa maana yake huyo ni Mwijaku aliweza kutoa huo ujumbe kwamba bwana Nay wa Mitego mimi nakuchukia mpaka nakuchukia tena. Anasema jiandae kisaikolojia. Lakini pia kuna huu ujumbe mwingine ambapo alikuja na kumwandikia tena Mwijaku, alimwandikia Nay wa Mitego kuambia kwamba Nay, nimesikiliza wimbo wako, naomba nikuambie kwa sasa umetangaza vita na mimi rasmi. Anasema kwamba nishasema atakayemchokonoa mama au kumdhihaki Dr. Samia atadili na mimi. Anasema directly. Anasema kwamba huyu jamani atengwe. Lakini pia kwenye Instagram akaja pia kwenye caption akaandika kwamba natoa siku mbili tu, naweza nikafanya kitu dunia itashangaa. Anasema kwamba chagua mawili Nay wa Mitego, kaushushe ule wimbo wako YouTube au ni ushangaze ulimwengu. Naona bwana, kwa mpaka sasa hivi bado lakini hajashangaza. Sasa baada ya Mwijaku kuonekana amemvaa hivyo Nay wa Mitego, Nay wa Mitego bwana alikuja na kuandika ujumbe kwenye akaunti yake Instagram ambako Nay wa Mitego alimwambia Mwijaku kwamba mwanaume yeyote kuwa chawa ni dalili na asilimia kwamba mwanaume yeyote kuwa chawa ni dalili na asilimia kubwa ya ushoga. Anasema kwamba mwanaume yeyote kuwa chawa ni dalili na asilimia kubwa ya ushoga. Asilimia 99 kama sio 100 ya machawa wengi wa kiume ni mashoga. Aminini mimi nawaambieni. Naona bwana, huyo ni Nay wa Mitego aliweza kuandika hivyo. Sasa comment za watu ni nyingi kweli kweli kwa Nay wa Mitego baada ya kuwa ameandika hivyo, ambapo huyu hapa anasema kwamba kwa hiyo Mwijaku anadinywa jamani. Eti kwa hiyo Mwijaku anamdinya. Kwa sababu kwamba mbona kitambo sana huyo Mwijaku. Mwingine pia akaja akasema kwamba huyu naye anaga neno zaidi ya kuitega wanaume zaidi ya kuitega wanaume wenzie hivyo. Kwa zaidi, okay, lakini anaonyesha kwamba zaidi ya kuitaga wanaume wenzie hivyo. Kwamba bwana Nay wa Mitego anaga tusi jingine zaidi ya kuwaita wanaume wenzie mashoga. Yakaja akasema kwamba ila jamani hajamtaja mtu, kwa sababu kwamba umeona yani hajataja jina la mtu. Anasema hapo kama ni mahakamani hana kesi. Kwa sababu kwamba niitieni kwanza Baba Levo aje ajibu hizi tetesi na tuhuma. Yakaja akasema wacha ni mtagi mie, akamtagi hapo Baba Levo akasema njoo huku unaitwa. Kwa sababu kwamba hii imeenda hii, akaweka emoji ya moto. Kwa sababu kwamba Mwijaku sio chawa ni kunguni kabisa. Kwamba bwana Mwijaku sio chawa yule, bali ni kunguni kwa vitu ambavyo anakuwa anavifanya. Kwa sababu kwamba hata mwenyewe ni shoga, mwanaume kamili waga haropokagi. Yakaja akasema kwani karopoka jamani wapi? Karopoka wapi? Kwa sababu kwamba kwa hiyo Baba Levo na kwamba kwa hiyo Baba Levo na Akaandika pale matusi kidogo. Kwa sababu kwamba ndio maana Baba Levo alitamani kumzalia Diamond Platnumz. Sasa leo ndo napata jibu sahihi. Baba Levo kumtamani kumzalia Diamond Platnumz, lakini jamaa ilikuwa ni furaha, na akasema Baba Levo kwamba kwa jinsi ambavyo Diamond Platnumz ameokoa maisha yangu, amebadilisha maisha yangu, huenda leo hii nisingekuwa hapa nilipo, ila ni kwa sababu ya Diamond Platnumz. So Baba Levo akasema kwamba mimi ningelikuwa mwanamke, kitu pekee ambacho ningempatia Diamond Platnumz ni kumzalia mtoto. Naona bwana, ili jamaa afurahi. Afurahi na kuona kwamba amesaidia mtu sahihi katika maisha yake. Naona bwana. Kwa hiyo ilikuwa ni kama tu jamaa anasema ningelikuwa mwanamke ningemzalia Diamond Platnumz. Mwingine pia akaja akasema katika vitu Mwijaku alijichanganya ni kumdisi huyu mwamba. Huyu akaja akasema kwamba navoona Mwijaku anavoandaa maneno sasa. Yakaja akasema 99.9 ni kweli. Yakaja akasema mimi niko na Nay the True Boy. Mimi niko na Nay the True Boy. Kwamba bwana yeye hata kama Nay wa Mitego aseme Baba Levo au Mwijaku ni nani nani, huyu hapa anasema yeye atakuwa naye sambamba mwanzo mwisho. Huyu akaja akasema kwamba kwa namna fulani hivi ni kweli, ila usimdisi, usimdisi, huo ni umama. Mwingine pia akaja akasema kwamba anasema kwamba yes, naungana na wewe brother, uweze kumsifia mwanaume mwenzio. Anasema kwamba hadi kero ise. Kwa sababu kwamba Baba Levo hapana, kwamba huyo jamaa ni huyo tu mwenyewe kabisa, yani ni Mwijaku tu ndo anahusika. Mwingine pia akaja akasema kwamba elimu yako inakusaidia nini? Akaja akasema kwamba ushoga unaga dalili, unaweza ukakaza, anasema lakini bado ukawa ni shoga. Subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.